Ninaitwa Josephine Nyoka, ninatokea Ubungo. Nilikuwa nasumbuliwa na presha muda mrefu tu, lakini hatimaye nikaja hapa Jakaya Kikwete kwa wataalamu zaidi, nikaonana na Daktari Wane ambaye kwa siku ya kwanza kuja hapa ilibidi tupime echo, tupime ECG kuangalia mapigo ya moyo yanavyokwenda na kila kitu. Baada ya hapo ili apate kuanza tiba zake. Ndio naanza tiba, ninapata dawa kila mwezi na appointment napata kliniki. Tunashukuru huduma kuanzia OPD pale mapokezi kuja billing pale kwa madaktari kunaenda vizuri. Wito kwa wananchi kwa kweli ni muhimu kucheki afya zetu mara kwa mara. Sio ukae wewe ucheki afya yako mara kwa mara ukachekiwa labda sukari, labda pressure, kila aina ya maradhi. Na madaktari wanakushauri kama ufanye mazoezi, ule vyakula vya aina fulani. Nashukuruni sana.
Mimi naitwa Rashid Abdalla Ali, mkazi wa Zanzibar. Mimi sio mwathirika hasa wa matatizo ya moyo, lakini isipokuwa ni mzee wangu. Kusema kweli, huduma tulizopata hapa baada ya uchunguzi, madokta waliotuambia kwamba walisafisha baadhi ya sehemu ya mishipa au mirija yake ambayo kidogo ilikuwa inaleta usumbufu katika kupitisha damu. Kwa hivyo wakafanya hilo siku tuliofika ile. Baada ya siku chache hivi tukaona kwamba hali ya mzee au hali ya mgonjwa wetu inaendelea uzuri tofauti na tulivyokuja naye. Kwa hiyo tukahisi kwamba kiasi fulani huduma zao ni nzuri na kiasi fulani kwamba huu ugonjwa wanauweza. Wito wangu kwa Tanzania, na waomba na wao, yani mtu akihisi dalili tu ama presha kupanda zaidi au akahisi kwamba kuna matatizo yoyote, basi asione tabu wala asichelewe kufika hapa hospitali ili kuweza kupata huduma. Huduma zao zinaridhisha kusema kweli, zinaridhisha sana. Kwa hivyo sisi inshallah tunawapongeza madaktari inshallah.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.